Hali ya kiangazi eneo la Ganze, kaunti ya Kilifi inatishia utekelezwaji wa somo la chekechea chini ya ECDE. Walimu wa chekechea ambao wanalipwa na muungano wa walimu na wazazi almaarufu PTA katika kaunti ya Kilifi wamesema hali ya njaa imewapelekea wazazi kukosa pesa za kuwalipa walimu hao.
Upande wa walimu tungeomba walimu waandikwe, kwa sababu hivyo hivyo wakiwa wazazi wanakumbwa na janga la njaa hawezi kumanage kulipa walimu kama sisi ambao hatujaandikwa. Kwa hivyo inakuwa ni ngumu. Mwezi huu unapata kama 2000, mwezi ujao unakosa kabisa, walimu hawajapeana. Kwa hivyo inakuwa ni shida, ni changamoto kwa wazazi. Manake mzazi akipata pesa tu hivi kidogo anaenda kwa unga tayari, hataki kulipia shule. Kwa hivyo inakuwa basi unafundisha lakini unavumilia, labda kesho utakumbukwa na Mungu uandikwe kazi.
Serikali imepewa changamoto ya kutoa ufadhili wa pesa kwa walimu wa ECDE katika shule zote kaunti ya Kilifi ili wanafunzi wapate nafasi bora ya mafunzo kutoka kwa walimu hao.
Tunaomba sana walimu wetu hapa kwa sababu wazazi wanapata tabu, hawana pesa ya kulipa walimu. Tunaomba hiyo county government kama inaweza tusaidia kulipa walimu na kuwaajiri pia.
Changamoto walimu hawatoshi. Ukiangalia mwanzo huko eneo la Ganze kuwa shule nyingi ziko katika hali ya ukame na inakuwa ni ngumu sana kwa ule mzazi kuweza kusimamia mwalimu wa wazazi aweze kulipa kutoa ile fedha. Kwa hivyo ningehimiza kaunti yetu ilete walimu wengi wa county government huku, pia itatoa ule mzigo wa kulipa karo kwa wazazi.
Mimi naomba kabisa Gavana Mung'aro aongeze walimu. Sisi ambao tunalikuwa na PTA saa hii tuandikwe na county, angalau wazazi wa nini, majukumu ya wazazi yapungue. Isitokea tujiunge na mambo ya CBC, haina vitabu. Hakuna vitabu. Hakuna vitabu mpaka tunafanya ku, yani unafanya ku. Ile hali tunatumia ni hali ngumu. Yani tuna zile tunatumia vile vitabu vya kitambo. Manake CBC haina vitabu. Facilities hakuna. Sisi tunashukuru hapa tunakuwa na hivi viti vya plan. Lakini kuna kwengine hawana, hakujengwa na plan, hawakulepelewa kwa viti na plan, hata wengine wanasoma nje. Sisi tuko well off kwa sababu ya plan.
At least watoto watapata kuhudumiwa vizuri. Tukiangalia sasa tuko kwa mtaala wa CBC which is very demanding, ambao nahitaji sana watoto wawe na ile teacher to child relationship, waangaliwe vizuri, waweze kufanya zile project zao vizuri. Hasa hiyo changamoto ya walimu, nikisema hata pia mimi nimeumia na hiyo jambo, kwa sababu kwa sasa niko hapa peke yangu na nahudumia watoto 65.
Lilian Zawadi Katana ambaye ni mama ya watoto watano na ambaye pia ana watoto wawili wanaosoma somo la ECDE amesema yeye na wazazi wenzake wanapitia hali ngumu kimaisha na kuwapa wanao masomo pia kumekuwa tatizo kwa ajili ya mapato.
Pia huyo Gavana Mung'aro tunaomba yani awaangalie hao walimu wa nasari, kwa sababu wazazi siku hizi hali ni ngumu. Mzazi angalia anaenda kutafuta mfuko hapati, huku mara analala na njaa, mtoto naye shuleni anataka kulipia fee. Sasa hali ya huku ni ngumu. Walimu wetu nakuta hawapati haki yao vizuri, kwa sababu wazazi hali yetu ni hali ngumu, hali ya kifedha ni hali ngumu. Kwa hivyo tunachoomba yule mheshimiwa Karsangirani, hawa walimu wa nasari tafadhali awaangalie kwa ajili ya mshahara.
Nimetumwa pesa za fee, nimetumwa pesa za kalamu, nimetumwa hivi, lakini changamoto ni kali. CBC basi tunapenda kama itawezekani serikali iondoe CBC. Kwa sababu changamoto kukula huna tena, unatakana utoe pesa upeleke. Sasa hiyo pesa itapata wapi? Changamoto ni hizi. Kwa hivyo kama itawezekana ituangalie hii serikali, hata kama itasimamia CBC isimamie. Hapo ni simamia. Sio sasa hatuwezi kwa sababu hatuna kazi. Wenyewe tunaumia na njaa.
Hii elimu ya CBC vile ambavyo umenieleza, kwa kweli hii mimi ningeomba kwa upande wangu mimi ningeomba ingerudi tu ile ya zamani, kwa sababu hii ina changamoto nyingi, halafu wazazi hawana nini, hawana kitu, kwa sababu hii kuna mambo mengi, na ile nyingine ilikuwa afueni, kwa sababu sasa ukiangalia junior secondary Mzazi hana tayari, hii chekechea inamshinda, alafu junior secondary amalizane na junior secondary alafu ende upper secondary. Hiyo si unaona ni hali ngumu?
Walimu hao wanaiomba serikali ya kaunti kuingilia kati na kuwapa malipo ya ziada ya kuwastiri na hali ngumu ya masomo kama ilivyo kwa walimu wanaolipwa na serikali ya taifa.
Ha, mwalimu sasa hati 2,000 for 30 days. Hiyo ni mockery hiyo. Lakini it's true, very true indeed. Maana kisha mzazi utamwambia alete pesa, yeye mwenyewe anatamani umpe wewe. Ataleta nini kutoka wapi? Ndio maana hao walimu wamevumilia by the way. So ni vile wanakaa smart. Ni neema ya Mungu pia hii. CBC imepamba moto. Hizi challenges za makuku makuku, hii ni by the way.
Kama mzazi alipeza juzi kula, mwanafunzi hakula, ni vigumu mzazi kutoa pesa ili kusapoti hii CBC. Kwa hivyo ni ombi langu kwamba serikali iweze kusapoti CBC fully.
Baadhi ya walimu na wazazi kutoka Kilifi wameutaja ugumu wa CBC kama ambao unawafanya wazazi wengi kutoweza kuufadhili kwa wanao. Kaindo Stefano, Runinga ya Ebru.